Leo kwa mara nyingine tena tupo kwenye kipindi kingine, kipindi cha 8, ambapo tutaendelea kujifunza nini kinatokea tunaposikiliza muziki. Tunaona, tunasikia muziki ni mtamu, ni mzuri, unakupatia hisia nzuri, zinakuvutia. Ni nini wanakuwa wamefanya watunzi, wanakuwa wamefanya walimu, wale tunaoita wanamuziki wanakuwa wamefanya ili muziki uweze kukufikia. Ndio maana tunaita nyuma ya muziki, yale yanayotokea kabla ili muziki uweze kukufikia vizuri. Na kipindi cha leo tunakiendesha katika chuo chetu cha TASUBA, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, ambapo tumekuwa tukifanya haya mafunzo kila wakati kwa muda mrefu sasa. TASUBA ni chuo cha sanaa ambacho ni chuo cha serikali, na bahati nzuri leo tunao wanafunzi wengi wa kutosha, darasa limesheheni wanafunzi. Natamani tuweze kufahamiana ili tuweze kuwafahamu vizuri. Hapa mbele kabisa ni kumbushe jina bwana, mi
Naitwa Lameck Nyambuya.
Lameck Nyambuya. Unaweza kanyosha mkono wako? Yes, huyu anaitwa Lameck Nyambuya. Tunaye Telesia, endelea kusema jina la pili.
Teresia Makala.
Telesia Makala, huyu ni mwanafunzi katika chuo hiki cha TASUBA, chuo cha serikali. Amekuwa pamoja nasi. Rafiki
Naitwa Shafani Lameck.
Shafani Lameck pia tunaye hapa. Tunaye dada Antoneti, mwanafunzi wetu wa chuo hiki cha TASUBA. Punga mkono tafadhali. Okay, asante, ameonekana. Rafiki Rosie anapendelea kuitwa Wifi. Karibu sana. Aha. Ndiyo bwana, kumbushe lile jina lako zuri.
Naitwa Castro Mwambengo.
Casto Mambengo, mwanafunzi wetu hapa chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Tunaye rafiki kule nyuma, nani?
Naitwa Felix Alison Mwangwela.
Felix. Karibu sana mwalimu Felix. Haya. Tunaye dada nani? Aileen. Punga mkono Aileen hapo ulipo. Mwanafunzi pia hapa chuoni. Tunaye mwalimu Mbaga, David Chagonja. Karibu sana mwanafunzi mwenzetu katika darasa la leo. Kwa hawa ndio watakuwa wanafunzi katika darasa letu la leo ambalo tumezoea kuwa na wanafunzi watatu, wawili hivi. Leo tuna wanafunzi 9. Na hii ni kwa sababu tumefanyia hapa hapa chuoni wapi? TASUBA, chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Katika vipindi vilivyopita kama utakumbuka, tumeshajifunza habari ya pitch. Tulianza na kitu hicho, tulisema muziki ni mambo makubwa mawili. Labda nikukumbushe mambo machache ili twende kwenye jambo letu kubwa la leo. Hapo nyuma tulisema muziki ni mambo makubwa mawili ambayo katika hayo muziki wote utabaki kufundishwa katika hayo. La kwanza tulisema muziki ni jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifahamu ni pitch. Na katika kusema pitch ni nini kwa Kiswahili tukasema pitch unaweza tukasema ni kimo cha sauti. Sasa neno sauti pia hapa tunamaanisha mlio au milio. Aha. Ni kimo cha sauti, kwamba hizi sauti tunazoziongea, tunazozisikia, sauti yoyote zinaweza kutofautiana namna gani iko juu au namna gani iko chini. Kwa hiyo tukajifunza katika ile awamu ya kwanza kabisa, kipindi cha kwanza, kwamba hizi sauti zinaweza zikapanda sana mpaka juu kiasi kwamba hata we mwenyewe huwezi kuimba na hata wakati mwingine huwezi kusikia. Vivyo hivyo zaweza kushuka chini sana kiasi cha kwamba unaweza ukasikia lakini baadaye ukaacha kusikia pia. Kwa lugha nyingine, sisi kama wanadamu masikio yetu yana kikomo cha kusikia sauti juu na kusikia sauti wapi? Chini. Kwa hiyo tunaposema pitch ni kule kupanda au kushuka kwa sauti. Ndio maana tuweka neno kimo angalau kuonyesha kwamba zinatofautiana viwango katika kupanda au kushuka. Lakini pia tulitofautisha tunaposema pitch, kwa maana kimo cha sauti, hatuongelei ni kiasi gani unasikia. Hiyo ni volume kama ni lugha ya Kiingereza. Sasa volume ni ile nguvu inayosukuma hiyo pitch. Pitch ni kimo cha sauti ambacho kinatokana na mitetemo. Kitu chochote kikitetema kinatoa sauti. Kwa haya ilikuwa ni mafunzo yetu ya mwanzo kabisa, na tukasema tunaoneshaje sasa? Tukasema tunatumia ile mistari Naamini mtazamaji wa Hope Channel tayari una kitabu chako hapo jirani. Tunasema tunatumia hii mistari kuonesha kupanda na kushuka kwa sauti. Kwa kadiri unavyotoka mstari mmoja kwenda juu, ndivyo pitch inavyopanda, ndivyo kimo kinavyopanda. Kadiri unavyoteremka kwenda chini kwenye mistari pamoja na nafasi, ndivyo pitch au kimo cha sauti kinavyoshuka pia. Kwa hii ilikuwa ni sehemu ile ya mwanzo ambayo tulijifunza namna ya kuzitambua kupanda au kushuka. Katika hali ya kawaida ambayo tumezoea kuimba, labda nikukumbushe tu kwa kuonesha pitch imepanda au imeshuka, huwa tunatumia zaidi kuimba do re mi fa. Hebu tujaribu kwa pamoja tuimbe do re mi fa sol la ti do. Sasa hapo tumeanza do mpaka do nyingine, si ndio? Katika hizi do mbili ni ipi unadhani iko juu? Tulioanza nayo au tuliomaliza nayo?
Leo maliza nayo.
Tuliomaliza nayo.
Ndio.
Okay, tuimbe pamoja sana mtazamaji wetu wa Hope Channel. Tuanze do, anza. Do re mi fa sol la ti do. Asante sana. Kwa utagundua kadri tulivyokuwa tunaendelea, tulikuwa tunaendelea kupanda juu, na unaweza ukapanda zaidi mpaka ukashindwa hata kuimba, na unaweza ukashuka tena zaidi ukashindwa hata kuimba. Hicho ndicho tunachokimaanisha tunaposema nini? Pitch. Sasa kiasi gani watu wanasikia, hiyo ni volume. Kwa namna tu tulivyoimba, yawezekana hata umefungulia TV yako hapo sasa hivi unasikia tu kutokea hapo sebuleni, lakini unaweza ukaongeza volume wakasikia mpaka wapi? Kwenye vyumba vile ambavyo tunalala kule. Kwa hiyo ni nini kitakuwa kimeongezeka sasa? Hiyo ni volume, lakini pitch ni kule tu kupanda bila kujali ni watu wangapi wanasikia. Asante. Kwa hayo ilikuwa ni mojawapo ya vipindi tulivyovifanya mwanzoni kwamba hii mistari inatusaidia kupanda au kushuka. Lakini pia jambo jingine ambalo tumeshajifunza katika vipindi vyetu hivi baada ya pitch ni kile kinachoitwa duration. Tuliandika hapa duration tukimaanisha muda. Hii ilikuwa angalau lileta urahisi wa kueleweka, tutumia neno gani kwa Kiswahili? Muda. Kwamba huwezi kuimba kama hakuna muda, lazima muda uwepo ndipo uweze kuimba. Kwa hayo mambo mawili yanatengeneza muziki yanapoungana kwa pamoja. Muda tulitumia maumbo. Kwenye kitabu chako umewahi kuona maumbo kama tuliyojifunza, tuliona umbo hilo, lakini pia tuliona umbo linalofuata, na tulienda maumbo karibu manne hivi ambayo tuliweza kuyatumia. Hii tulisema inaitwa nini? Au tulijifunza majina yote kwa Kiingereza na Kiswahili. Sasa tutumia kwetu ya Kiswahili kwa sasa. Tuseme inaitwa nini hii? Noti nzima. Asante, hii ni noti nzima. Aha, sawa. Lakini hii inayofuata tukasema ni nini?
Noti.
Aha, naweza kuongeza sauti na mtazamaji wangu asikie. Inaitwa nusu noti. Inaitwa nusu noti. Tulichora noti nyingine iliyofuatia hapa chini yenyewe. Sasa hapa ndani ilikuwa imekolezwa kidogo namna hiyo, inakolezwa. Hii tukasema inaitwaje? Hii inaitwa ni robo noti. Aha. Sasa zinaendelea hapo chini hizi noti, lakini tukasema kazi yake ni kutuonesha ni wapi tunawahi, wapi tunachelewa. Aha. Na nakumbuka tulipiga makofi katika vile vipindi vyetu pia vya awali, tukapiga makofi namna gani ya noti nzima inavyopigwa, muda wake inaotumia, nusu noti inatumia muda gani. Tukasema noti nzima ina mapigo mangapi? Manne.
Manne.
Kama una kumbukumbu tulisema samahani, kwamba kila noti hapa ni noti moja na ina pigo ngapi? Moja. Kila noti noti ngapi rafiki?
Kila noti ni noti moja.
Moja. Na ina mapigo mangapi?
Pigo moja.
Moja pia. Asante. Kila noti noti moja ina pigo moja. Lakini sasa hilo pigo lake moja ni refu kiasi gani? Ndipo inapokuja tofauti. Kila mtu ni mtu mmoja. Hata tukipitisha sensa hapa, tulihesabu sensa mwaka huu au ni mwaka jana? Telesia alishasahau. Ni mwaka jana, si ndio? Aha. Sensa ilipopita haijalishi we ni mrefu kiasi gani.
bado unahesabika mtu ngapi?
Mtu mmoja.
Hata yule mtoto aliyezaliwa dakika 15 ndipo sensa ikafika nyumbani, bado atahesabika ni mtu mmoja. Vivyo hivyo hizi noti, kila noti ni noti moja tu na inapigwa ngapi? Moja. Ni refu kiasi gani ndiyo tofauti, kwamba tulisema sasa wenye muziki wao walishaweka kanuni kwamba unahitaji noti hizi. Hii na tumesema inaitwaje hili?
Robo noti.
Tunahitaji robo noti ngapi? 4 kuweza kupata noti nzima ngapi? Moja. Kwa hiyo tunaposema noti nzima ina mapigo manne, kwa ukweli tunachokimaanisha ni kwamba katika noti nzima moja kuna robo noti ngapi? 4. Hicho ndicho tunachokimaanisha. Kwa hiyo kinakuja hata katika hii nusu noti kwamba tunahitaji robo noti ngapi? 2. Aha. Kwa hiyo watu wasema nusu noti na mapigo mawili. Tunachokimaanisha ni kwamba kuna robo noti 2 ili uweze kuwa na nusu moja.
Nusu noti.
Asante sana. Na robo noti yenyewe ni ngapi? Ni moja. Nimejaribu kukumbusha yale ambayo tumekufanya hapo nyuma ili twende katika somo la leo ambalo nadhani ni jipe kidogo. Lakini pia tulisema hizi noti unaweza ukaziwekea nini? Doti. Doti inaongeza nusu ya thamani. Haya yote tuliweza kuyapitia. Noti yoyote, kama tumesema hii noti nzima ina mapigo manne, maana yake tukiweka doti kwenye hiyo noti hapo, tukaweka doti hapa, maana yake tumeongeza thamani. Na kiasi gani cha thamani kimeongezeka? Ni nusu. Maana yake nusu ya nne ni ngapi? Ni 2. Kwa hiyo itakuwa sasa ni mapigo mangapi? 6. Asante. Nusu noti ikiwekewa doti hapa, maana yake pia tumeongeza nusu ya thamani. Maana yake yenyewe kama yenyewe na mapigo mangapi tumesema? Mawili ya robo noti. Kwa kuweka doti tumeongeza mapigo mangapi sasa? Moja la nini? La robo noti. Kwa jumla mapigo mangapi sasa? Matatu ya robo noti. Kwa hiyo ni sawa kwamba umejumlisha moja hapa. Na hii robo noti pia yaweza kuwekewa doti. Ndio maana sio salama kutumia kalamu kwenye kitabu chako unapokuwa unasoma, kwa sababu unaweza ukaweka doti wakati wote bila kujua, ukasababisha msomaji ashindwe kuelewa kama ilimaanishwa ni pigo moja au ni pigo moja na nusu, kwa sababu ukiweka doti hapa maana yake umeongeza nusu ya thamani ya hiyo robo noti ambayo ina pigo moja, lakini kwa kuweka doti sasa inakuwa ni pigo moja na nini? Na nusu. Sasa haya yote tumeyajifunza. Sasa leo tunakwenda kuangalia kitu kingine kipya ambacho tulikisema kwamba tutakijifunza katika somo la leo. Lakini pia kama hapo nyuma hukuwa umefuatilia vipindi hivi, ukiingia katika YouTube yetu ya Hope Channel utaweza kuvipata na hivyo kukusaidia kuweza kuendelea kuelewa na kuweza kufuatana vizuri katika mtiririko wake jinsi vilivyo. Sasa leo tumesema nataka tuangalie kitu kipi ambacho kinasema ni ngazi. Kwenye lugha yao ya kimuziki Kiingereza wanasema ni major scale. Aha, major scale. Na kwenye lugha yetu ya kawaida nyepesi kabisa ni sawa na kusema nini? Ngazi kuu. Aha, ngazi kuu. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini tuwe na ngazi kwenye muziki? Tumezoea kuwa na ngazi tunapojenga. Aha, kwa nini ngazi kwenye muziki? Hata kwenye muziki ngazi ipo na ni ya muhimu sana sana. Na hii ngazi tunaongelea kitu gani? Ngazi. Sasa nirudi tena nyuma kidogo, ndio maana nilianza kule ili niweze kukuleta hapa. Mwanzo tumeanza na neno moja kwamba tulijifunza habari ya pitch, kule kupanda au kushuka. Kwa nini? Kwa sauti. Sasa kuna umbali fulani ambao ukianza nao, sauti yote utakayoanza nayo tuiite ni sauti A au sauti, ndio sauti ya A, si ndio? Nafikiri A ni jambo jema. Tuite hapa ni sauti A. Umeanza na hiyo sauti A, alafu baadaye ukaendelea kupanda kama tulivyokuwa tunapanda do re mi fa sol la ti do, tulipanda mpaka do. Sasa pale tupaite ni kituo kingine, si ndio? B. Aha, turudie pale, uende na msikilizaji aweze kukumbuka tunachotaka kuongea sasa, kwamba kuna sehemu tulianzia na kuna sehemu Tuliishia do. Tuanze do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Kwa tumeanzia hapa do, tukapanda mpaka tukafika hapa do. Sasa utagundua jambo moja. Bahati nzuri leo nafikiri tumekuwa ni mchanganyiko wa kike na wa kiume. Hebu tufanye jambo moja hivi. Tutaimba do, akina dada, sijui akina mama, mchanganyiko, wasichana. Hebu tuimbe hiyo. Nyewe mtaimbaje tukiimba do? Nyewe mtaimbaje? Aha, asante. Sauti yenu nafikiri inasikika vizuri. Tuanze tena kina mama. Aha, tutaishia tu do hapa hapo, usipande zaidi. Na kina baba tuanze do, tuanze. Okay, sasa sisi akina baba, sijui ni wavulana pia nawaona, tutaimba do re mpaka tufike pale juu, do, tunavuta. Na ninyi akina dada mtaimba tu hiyo ya mwanzo hiyo, mnaimbaje nyie? Okay, asante. Kwa ninyi mtavuta hiyo dakika 2 mpaka niwaambie acha. Alafu akina baba wataendelea mpaka afike pale juu, na wenyewe wataendelea kuvuta mpaka sema inatosha. Lakini utakapokuwa pale juu, hakikisha unasikiliza hizo sauti jinsi zinavyoweza kufanana. Okay, tuanze pamoja.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
Mnaweza kugundua nini tukiwa hapo juu sasa? Sauti zetu ziko tofauti au ni zile zile au? Okay, tunarudia mtazamaji wa Hope Channel, sikiliza vizuri na uweze kutupatia majibu hapa. Akina dada mtaanza tu hiyo do, mtavuta hapo. Lakini wakina baba watakapofika pale juu, wanapovuta, hebu kila mmoja endelee kusikiliza sauti ya mwenzake. Do, tuanze.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
Asante. Ukweli ni kwamba hizo sauti ni kama zinafanana.
Ndio.
Na ukweli zinafanana. Aha, ni sawa na, ngoja nijaribu kutumia sasa hiki kinanda tuweze kupata kitu ambacho tunakimaanisha. Hapa tuliwe kujifunza majina mistari, tujifunze majina mistari nafasi hapa kwenye ubao, lakini pia tukasema hayo majina mistari nafasi yanapatikana pia kwenye nini? Kwenye kinanda. Na tutaenda pia tujue pia yanapatikana kwenye nini? Kwenye gitaa.
Kwenye gitaa.
Mfumo uliotumika hapa kwenye kinanda ndio huo huo uliotumika hapa kwenye nini? Kwenye gitaa.
Kwenye gitaa.
Japo mara nyingi huko makanisani tunasema hao wanatumia mfumo wa gitaa, wanatumia mfumo wa nini? Wa kinanda. Lakini elimu baadaye itatusaidia kuona kwamba anachokifanya aliye na kinanda ndicho hicho hicho anachokifanya aliye na nini? Na gitaa. Sasa tunatumia kinanda. Hii button tulisema inaitwaje?
C.
C. Tulisema C inapatikana kwenye hizi button mbili nyeusi. Hizi button mbili nyeusi, then hii iliyoko hapa ni kushoto au ni kulia sasa?
Kushoto.
Mwa hizi mbili nyeusi ndio kushoto, inaitwa nini? C. Sasa ninaipiga hii, hebu jaribu kusikiliza huo mlio. Halafu nitapiga tena hii C ambayo inafuata mbele yake hapa. Hii pia ni C, si ndio? Nitaipiga na hii halafu usikilize. Halafu nitazipiga kwa pamoja. Sikiliza. Unaweza kutofautisha hiyo milio? Naona mwingine anakubali kwa kichwa na mwingine anasema hapana. Okay, majibu yote ni sahihi. Unaweza kutofautisha, lakini pia unaweza usitofautishe. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwamba moja iko chini, nyingine iko juu, lakini zote zinafanana. Aha, zote zinafanana. Kwa hiyo sasa huu umbali wa kutoka hapa C mpaka hapa C, ule umbali ambao tumeimba kuanzia do mpaka do, ule umbali ni nini?
Ule umbali unaitwa octave. Unaitwa nini?
Octave.
Unaitwa octave. Kwa ukiimba do ukafika tena do ya juu au ukatoka do ya juu kuja do ya chini, huo umbali utakao kuwa umeimba unaitwa nini? Octave. Hili neno octave lisikupe tabu sana. Neno octave maana yake ni ngapi?
8.
8 ndio maana yake. Kwa kama litakusumbua wewe unaita A kutoka do mpaka do ni 8, si ndio? Wala usisumbuke kutafuta hili neno octave linaweza likakupa shida. Maana yake tu ni 8. Ni kwa nini wanasema ni 8? Ni kwa sababu kwamba ukianzia hapa huo mlio wa do mpaka uje ufike mlio wa do unaofuatia, hapa nikukumbushe tena kitu kingine hapa ili twende vizuri. Tulisema kwamba sauti yoyote ni matokeo ya mitetemo. Sauti ni matokeo ya nini?
Ya mitetemo.
Sasa iko hivi. Kama hii sauti ya kwanza labda tufiki, huu ni mfano sasa. Kama hii sauti hapa A do ni mitetemo labda ngapi? 60. Kama hiyo sauti hapo ni mitetemo 60, maana yake hii sauti ambayo utafika do ya juu itakuwa ni mitetemo 120. Kwa lugha nyingine ni kwamba sauti yoyote ambayo tunamaanisha ni pitch, maana yake ni mitetemo, ukiisikia au ukiimba ukaizidisha hiyo sauti mara mbili au ukaigawanya kwa mbili, kwa maana ile mitetemo yake, hizo sauti zitakuwa zinafanana. Itakuwa imekaa vizuri rafiki hiyo? Eha. Kwa tunaposema do re mi fa sol la ti do, maana yake ni kwamba hii do ya kwanza ulivyoiimba, kama umeimba sahihi, ile mitetemo ikizidishwa mara mbili ndio itakayokuwa ni do ya wapi? Ya juu.
Inayofuata.
Au hii do ya juu uliyoimba do, mitetemo yake kama ni 100, unaamua kushuka kwenda chini, do ti la so fa mi re do. Hii do ya chini itakuwa ni kugawanya hii 100, gawanya kwa ngapi? Kwa mbili. Sasa hili limekaa kisayansi, kimahesabu zaidi, na kwa kweli muziki ni taaluma, ni hesabu. Ili uweze kufahamu imekupasa kwenda wapi? Shule. Aha. Sasa huo umbali huo ambao ndio tumekwisha kufahamu kwamba ni kutoka do mpaka do ambao unaitwa octave, tukasema maana yake ni ngapi? Ni 8. Swali la kujiuliza ni kwamba je, kutoka sauti hiyo ya kwanza hiyo ya A do na mpaka ile do nyingine inayofuatia ya juu, hapa katikati kumewekwa au kumegawanywa sauti ngapi? Kuna sauti ngapi hapo katikati? Hiyo ndiyo maana ya neno ngazi, kwamba kutoka sauti hii ya kwanza ulioimba do mpaka hii sauti ya pili ambayo umeimba pia ni do, hapa katikati kuna sauti ngapi? Sasa waliogawanya mwanzoni wenye muziki tunaotumia wao waligawanya wakaweka sauti ngapi? 8. Ndio maana wakaita kutoka A mpaka B paitwe nini? Octave, kwa sababu sauti zipo ngapi?
8.
8. Sasa hii haimaanishi kwamba muda wote sauti zimepaswa kuwepo ngapi hapa? 8. Zinaweza kuwa zaidi au pungufu. Aha. Sasa kama ni zaidi au ni pungufu, kwa lugha nyingine ni kwamba kumbe karibu kila kabila au lugha au jamaa au nchi, kama hatuna mawasiliano na nchi nyingine na tuna muziki wetu, maana yake lazima tujue sisi hapa tumegawanya sauti ngapi. Na hilo sasa nikupe pia kama zoezi. Kipindi kitakapokuja kile cha live tunaita mbashara. Aha, wewe sasa ni Msukuma, wewe ni Mkerewe, wewe ni Muhaya. Rafiki yangu hapa yeye ni Muhehe. Na kila mmoja aje na jibu kwamba yeye kwenye kabila lake, aha, kutoka huu mlio do mpaka do, hapa katikati wamegawanya sauti ngapi? Huu mfumo tunaotumia hapa kujifunza sasa hivi amegawanya sauti ngapi? 8. Kwa lugha nyingine ni kwamba unapotumia hiki kinanda kuimba au ni kuimba, kufanya muziki, maana yake umegawanya sauti ngapi? 8 ndizo ulizonazo.
Bila kujali we ni Msukuma, bila kujali we ni Makonde, maanake unapotumia tu hiki kinanda tayari uko kwenye mfumo au kwenye ngazi, labda ndio neno zuri, unatumia ngazi ya nini yenye sauti ngapi hapa? 8 hapa. Aha, unapotumia ili gitaa pia mfumo wako bado uko wapi? Hapa hapa unatumia pia mfumo huu. Ndio maana tukasema kwamba hivi vyote unapovitumia unaongelea unaimba ngazi ipi? Hiyo hiyo moja ambayo mnaitumia. Sasa hii ngazi yenye mfumo huu yenye sauti hizi 8 huwa inaitwa diatonic. Inaitwa ngazi ya nini? Ya diatonic.
Diatonic.
Tumie neno hilo hapa sasa. Inaitwa ngazi kuu ya hii kalamu, ngoja nibadilishe nione. Toa ngazi kuu ya hii nilimaanisha hii ngazi kuu ya diatonic. Aha, ngazi kuu ya diatonic. Na huenda hii ndio tutakayojifunza kwa muda mrefu kuweza kuendelea kuifahamu kwamba diatonic inatumikaje, na kwa kwetu tulio wengi ndio tunayoitumia. Tulio wengi, pigia mstari neno hilo, si wote wanatumia ngazi ya nini? Ya diatonic.
Diatonic.
Aha, wapo wanaotumia ngazi nyingine, lakini huenda tutajikita zaidi kuendelea kuifahamu hii. Kwa hiyo utagundua kumbe katika mziki tunaojifunza huenda ni kakipengele kamoja ka muziki haka tu ka ngazi hii ndio tunayojaribu kuijifunza sana katika ngazi nyingi zilizopo duniani. Wakati fulani tutajaribu kuzigusia nyingine pia, lakini ujue kabisa kwamba wengi tunaangukia kwenye matumizi ya kutumia nini? Diatonic. Unapotumia piano, unapotumia gitaa, wengi tunaangukia hapa. Labda tutoe mfano mmoja tu wa rafiki zetu hapa Dodoma, hapa Tanzania, wamekuwa ni mfano mzuri. Wao ngazi yao inazo sauti ngapi? Inazo sauti 5. Yenyewe inaitwa nini? Pentatonic. Oh, ngoja niandike neno pentatonic hapa vizuri.
Tonic.
Pentatonic. Sasa pentatonic yenyewe ina sauti ngapi?
Tano.
5 tu, kuanzia do mpaka do tunaongelea sauti ngapi?
Tano.
5 tu. Kwa lugha nyingine ni kana kwamba hiki kinanda hakisingefaa kupiga nini? Pentatonic. Japo kweli ni kwamba kwa leo hiyo pentatonic pia inaweza ikapigwa hapa kwa sababu zipo hizo sauti 5. Labda baadaye nitaliongelea hilo kulifafanua vizuri kwa nini pentatonic sauti 5 zinapigwa hapa, ili hali zisingalikuwa sahihi kutumia nini hiki kinanda kuweza kupiga hiyo pentatonic kwa maana sauti 5. Tutarudi, tunapumzika kwa dakika moja hivi ili tuweze kuvuta hewa kidogo, then tutaendelea kwa sehemu ya pili kuendelea kufafanua hasa hii ngazi kuu ya diatonic na namna ambavyo tunaitumia. Asante sana. Tunaendelea na kipindi chetu na somo letu au mada yetu ya leo ni ngazi kuu, major scale kwa lugha ya Kiingereza. Tumeangalia mwanzoni kwamba unapoimba kutoka do mpaka do, ule umbali unaitwa octave, kwa maana kwamba pale wamegawanya sauti 8. Sasa kitendo cha kugawanya zile sauti 8 ndio maana wanaita neno octave, na hiyo ngazi kuu inaitwa nini? Diatonic. Ngazi kuu ya nini? Aha, nataka mtu mmoja hapa nimsikie. Hiyo ni ngazi kuu ya nini?
Diatonic.
Ya diatonic. Aha, diatonic, ambapo tuna hizo sauti 8. Kuna wakati watu wanasema ni 7, sawa. Lakini ukweli kwamba kama utakuwa umeanzia do na umefika kwenye ile sauti ya do na zote hizo ukazihesabu, utakuwa umeimba sauti ngapi jumla?
8.
8. Asante. Sasa tunataka tuweze kuzifahamu hizi sauti 8 kwa uzuri zaidi. Na tukasema wenzetu wa pale Dodoma wao ngazi yao inaitwa nini?
Pentatonic.
Pentatonic, kwa sababu wanazo sauti ngapi?
5.
Wamegawanya pale sauti 5. Kwa lugha nyingine Kama unatumia diatonic utakuwa na sauti nyingi kuliko huyu wa nini wa pentatonic.
Pentatonic.
Kwa lugha nyingine pia tunamaanisha kwamba huyu mtu wa pentatonic kama atakuwa anatengeneza vyombo vya muziki, huwa tunaita ala, nafikiri ndio neno zuri la Kiswahili.
Ndio.
Kama na wao wanatengeneza ala zao za muziki, zile ala zao za muziki zitakuwa zinapiga sauti ngapi hizo?
5.
5 pia. Wakati huyu anayetumia diatonic kama anatengeneza ala zake za muziki, pesa kwa zina sauti ngapi?
8.
8. Aha. Na ujue kwamba wapo ambao wanaweza kwenda sauti hata mpaka 24. Kwa hata vyombo vyao hizo ala zao za muziki pia zinaweza kupiga sauti 20 na ngapi?
24.
24. Na wapo ambao wao wamegawanya sauti 7. Wapo waliogawanya sauti 6. Kwa kila mtu maana yake alipaswa kuwa na namna yake na mfumo wake wa kufanya nini? Wa kuimba, wa kutengeneza muziki. Lakini tulio wengi kwa sasa, huenda baadaye tutaingia kujadili hivyo hizo scale nyingine au hizo ngazi nyingine, lakini kwa sasa tulio wengi tumeingia au tunatumia mfumo huu ambao ni wa nini? Ni wa diatonic. Hata vyombo vingi tunavyovitumia makanisani, popote tunapovitumia, vingi ni mfumo ule ule. Japo wakati mwingine tunakinzana sisi kwa sisi bila kujua kwamba wote tuko kwenye kundi moja tu la nini? Lile lile la diatonic. Aha, nimemuona na Antoinette angependa kujua jambo zaidi hapa, karibu.
Mwalimu, naomba unisaidie. Tulipoangalia kwenye ile octave tumeona sauti ambazo ni nane na tulijaribu kuimba ile do re mi fa sol la ti do. Sasa nataka kujua hao ambao wana sauti kuanzia labda tano, nne, je, wao hizo kwenye hizo noti wanaishia wapi?
Aha. Asante. Natamani kujua kwamba kama tulianzia hapa sauti fulani tukaimba do, tukaenda mpaka hapa pia sauti tukaishia do, na tukasema hapa zipo sauti 8. Je, hawa wanaoimba 5, wanaoimba 7, wanaoimba 10 kama wapo, wanaoimba 24, wao wanaishia wapi? Kama nimelielewa swali ndivyo hivyo. Tunamaanisha kwamba kutoka hapa yeyote atakayeimba sauti hii mpaka hapa, huu umbali tunafanana wote, ni universal. Sasa hapa katikati mmegawanya sauti kiasi gani, ndicho kinachotofautiana. Kwa lugha nyingine, kama huyu anaimba do alafu sauti inayofuatia re. Kwanza tuelewane, hii do re mi fa so isikupe tabu. Hata ukiamua kutumia la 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 la, sio lazima uimbe do re mi fa so. Hoja ni kupatia kwamba nikiimba hii ni sauti gani itafuata nyingine. Kile kimo, ile pitch, hicho ndicho kitu cha muhimu. Sasa kumbe yawezekana wengine wanapoimba do, kama sauti inayofuatia hapa ni re, yawezekana mwingine re yake iko nyuma kidogo hapa au iko mbele kidogo. Kwa maana baada ya do sauti inafuata iko umbali gani? Hapo tunaanza kutofautiana. Lakini wote mpaka hapa tunapofika hapa, kutoka huu mbali mpaka hapa do mpaka do, kuna sauti ngapi? Ndicho tunachokiongelea, kwamba sasa na wenyewe wanazimba zinaachanaje na hizi. Hiyo hatujaanza sio somo letu kwa leo, hatutaweza kulimudu na linaweza lisiwe ni jepesi, kwa sababu nikupe mfano huu. Lugha zetu, lugha ya Kiswahili inazo huwa tuna kitu kinaitwa alfabeti na irabu. Alfabeti alafu kingine ni nini?
Irabu na silabi.
Irabu.
Okay, silabi ni muunganiko, si ndio? Aha. Lakini zile alfabeti inakuwa ni moja moja, na mle ndani kuna irabu na nini na consonant. Aha, sawa. Sasa nilikuwa namaanisha hizo alfabeti tunazo ngapi jumla kwenye Kiswahili? 24, si ndio? A B C D A B C D, si ndio hizo tu hizi?
Ndio.
Ehe, ziko kama 24 hivi, si ndio?
Ndio.
Aha, alafu Kiingereza wanazo ngapi? Wao wanazo 26, kwa hiyo wanatuzidi. Aha, sawa. Kwa lugha nyingine, kumbe hizi alfabeti hizi huwa tunazidiana pia, na ndiyo maana mtu fulani ukimwambia sema vaa viatu, Yeye kwenye alfabeti zake V haipo. Atakwambiaje? Fa viatu.
Fa viatu.
Sasa huyu mtu mzima kabisa, yani anisikii naposema vaa. Unaweza kuambia hata mara 800 vaa viatu, yeye atajibuje? Vaa viatu.
Fa viatu.
Aha, hiyo maana yake ni kwamba zile silabi, yani sorry, alfabeti ulizo nazo wewe kwenye lugha yako, yeye kwenye lugha yake hazipo.
Haipo.
Kwa hiyo hata kuzisikia inakuwa ni nini?
Ni shida.
Sio rahisi, ni shida. Ndicho nachokimaanisha kwamba sasa umbali huwa kutoka hapa kuja hapa, hizi sauti zipo 8, mwingine kama anazo 5, mwingine anazo 13, mwingine anazo ngapi, maana yake zitakuwa zimekaa namna tofauti tofauti. Kwa uwezo sasa wawe kwamba sasa niziimbe mimi hizo zao zikoje, sio rahisi. Lakini utaendelea kujifunza hii, bado utaelewa kwamba kwa ukweli, labda niliweke pia hili, asante kwa swali lako Antoinette. Ukweli ni kwamba kutoka hapa A do, tunaimba do re mi fa sol la ti do mpaka hapo do, kutoka hii do ya kwanza mpaka ya pili, kwa mujibu wa elimu ya sasa hivi, kwa mujibu wa elimu ya sasa hivi, kutoka hapa do mpaka hapa do, sisi tunaimba hizo sauti 8, wakati mwingine tunaziimba 12. Ukweli ni kwamba zipo sauti 1200. Unaweza kuona eh? Zipo sauti ngapi? Hiyo ni kwa
1200.
1200.
mujibu wa elimu tu ya sasa hivi. Yawezekana ikaongezeka tena zikawa zaidi, hata mimi sijui. Sasa hii elimu nazo zinaongezeka, wakati mwingine zinapanda zinashuka. Wakati mimi nasoma niliambiwa sayari ziko 9 kwenye mzunguko ule wa sino wa nini, wajua eh? Siku hizi nasikia Pluto haipo tena, sijui imetolewa, zimebaki 8, sijui labda baadaye zitakuwa tena 11, vyovyote vile.
Sio masaa zinaongezeka
Lakini hoja yangu ni kwamba kutoka mlio wa kwanza mpaka mlio mwingine, hapa kuna sauti ngapi zimewekwa? Hiyo ndio tunayoita ngazi, kwa sababu utaenda do re mi, unakuwa unapanda au unatumia ngazi kwa kufanya nini? Kwa kushuka. Sasa wewe kabila lako hapa mna sauti ngapi? Ndio kasema sasa mfumo tunaotumia zaidi au ngazi kuu tunayotumia zaidi ni ile yenye sauti ngapi? 8.
8.
8.
Sasa Antoinette, kwamba je, hawa wengine wenye sauti zaidi au pungufu wenyewe zinakaaje? Nafikiri utakuwa umeelewa kwamba sio lazima zifanane na hizi zilizopo 8 unazoziimba wewe. Zinaweza kuwa tofauti kabisa, lakini zote zikiwa wapi? Hapa hapa. Takuwa tumejibu vizuri kidogo. Aha, karibu sana. Hiyo kidogo baadaye itakuwa kubwa, si ndio? Okay. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokia. Kwa hiyo twende kwenye hii ngazi kuu tuone ambacho inakifanya hasa. Ngazi yetu kuu. Tuione ngazi yetu kuu hapa kila ambacho inakifanya. Sasa tuliwahi kuchora kinanda hapa, nakumbuka wakati fulani, lakini tunacho hapa pia. Hii ngazi kuu ni unajinyosha naamini. Asante. Hiyo ngazi kuu, sikiliza inavyolia kwamba tunatoka C mpaka nini? C.
mpaka C.
Aha, naipiga hapa. Huo mlio bila shaka mnaufahamu, si ndio?
Ndio.
Aha. Tumekuwa kwenye hiyo ngazi yetu kuu ya diatonic ambayo ina sauti ngapi? 8.
8.
8.
Sasa nimeanzia wapi mpaka wapi kama mmeniona vizuri kwenye nilipopiga hiki kinanda?
Umeanzia kwenye C.
Nilianzia C mpaka C mpaka C.
C.
Okay, swali inakuja, je, nikianzia D mpaka D tutapata ile ile sauti?
Ndio.
Okay, ngoja nijaribishe. D ndio hii, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Inapatikana kwenye hizi nyeusi mbili katikati hapa.
Katikati.
Aha, tushajifunza habari ya sura ya kinanda. Kinanda kinakuwa na nyeusi tatu, nyeusi mbili, nyeusi tatu, nyeusi mbili, na kinaendelea, hakina mwisho. Na huku pia hakina mwisho.
Mwisho.
Mwisho ni vile ambavyo tu uwezo wako afanya nini wa kupiga. Ni kama ambavyo tulisema mistari nayo inaenda juu haina mwisho na inaenda chini haina mwisho.
Haina.
Kwa kama kinanda kimetengenezwa kwa mfumo ule, maana yake Na chenyewe ni hivyo hivyo, kwa kinaweza kuendelea mbele. Ufupi wake usikupe tabu. Kwa kawaida mfumo wake tu ni viwili vyeusi, vitatu vyeusi, viwili vyeusi na kuendelea. Sasa D inapatikana kwenye viwili vyeusi.
Jeusi.
Hapa viwili vyeusi katikati yake hapa. Na hata hivi vyeusi nafikiri tumeshajifunza. Sasa sikiliza, naanzia hapa D. Kwa hiyo tutaenda D mpaka D, si ndio? Kama tulivyoanza mwanzo C mpaka C. Najaribu. Ni kama tumeipata sauti yetu, si ndio?
Ndio. Labda urudie tena. Mbona kama mlio haujanyooka.
Hebu jaribu sasa kuimba na wewe kichwani, si ulimba do. Hii ya kwanza imba.
Do.
Hiyo ni nini?
Do.
Okay, sasa fuatana na mimi uweze kuimba hiyo do re mi fa sol itakayopatikana.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, so, fa, mi, re, do.
Inakubali eh?
Inakataa.
Haikubali, inasumbua.
Inasumbua.
Inakataa.
Kwa ufupi tu haikubali, si ndio?
Inakataa.
Okay, sasa swala la kujiuliza ni kwamba kwa nini tulipoanza C mpaka C ilikubali na tulipoanzia D ilikataa? Labda tuanzie E. Hapa panaitwa E.
E.
Najaribu hapa. Hiyo imekubali?
Hapana.
Hapana.
Ukweli ni kwamba popote utakapoanzia kwenye hizi nyeupe A, B, C, D zote zilizojifunza, tofauti na C, ule mlio hautakuja. Na hoja ni kwamba ni kwa nini sasa tukianzia C inakubali, tukianzia pengine inakataa?
Inakataa.
Jambo la kufanya ni bora tuangalie hapo ukianzia C mpaka C kuna kitu gani cha maana, kuna kitu gani kinachosababisha tunapata huo mlio, ambapo tukianzia sehemu nyingine huo mlio hatupati.
Hatupati.
Hicho nataka tufanye. Tunaanzia C, D, E, F, G, A, B, C. Sasa tunaweza tukakiweka hapa kinanda chetu kwa haraka, kama tunaweza tukakiona pia. Aha. Kachora kwa haraka kinanda chetu kiweze kuonekana namna hii. Ja, tuone hapa. Tukisema hii tumeweka namna hii na hapa tuweke hivyo hivyo. Kwa tunakuja hapa kuja. Ni kama kinaonekana vizuri eh? Naweza kuona kufuatisha hapa. Asante. Tulisema unapokuwa na batani mbili nyeusi, ile iliyoko mkono wa kushoto nyeupe yenyewe inakuwa inaitwaje?
C.
Inaitwa C. Asante, inaitwa C. Kwa hapa patakuwa panaitwa C. Na hapa panaitwaje sasa?
D.
D, E, F, G, A, B.
G. A.
Maana yake C tena itafuatia, si ndio? Kitaendelea kule mbele. Sasa hoja ni kwamba utagundua tulijifunza habari ya hizi button ya sehemu tunazobonyeza hizi kwenye kinanda kwamba kutoka hapa C mpaka hapa D pana umbali fulani, na huo ambao tulisema unaitwaje?
Hatua.
Hatua. Asante. Umbali wa kutoka C mpaka D tulisema panaitwa nini?
Hatua
Kuna umbali gani? Kuna umbali wa hatua moja.
moja.
Aha. Kimuziki huwa wanatumia neno tone, wanasema kuna toni ngapi? Moja. Kwa lakini pia tukasema kutoka C kuja hapa kwenye hii button, kwa muonekano hapa ni ya blue, lakini kwa mujibu wa kinanda chetu ni nini? Ni nyeusi.
Nyeusi.
Pana umbali gani hapa kutoka C kupanda hapa?
Nusu hatua.
Kuna umbali wa nusu hatua. Ndiyo maana kutoka C kwenda D ni hatua moja. C kwenda hapa kwenye nyeusi ni C, ni nusu hatua, na kutoka hapa nyeusi kuja D ni nusu hatua, jumla ni hatua moja. Na tukasema ile nyeusi itaitwa nini sasa? C sharp. Kama unakome huko C unapanda, lakini pia unaweza ukaita ni D flat kama unatoka D kushuka chini. Na kanuni tuliyoweka ni kwamba kutoka batani yoyote kwenda inayofuata, kama hautaruka yoyote kwenda inayofuata mbele yake au nyuma yake, umbali uliopo ni nusu hatua. Hilo mnakumbuka eh? Kwa kama nitaanzia hapa nyeupe, nikija hapa nitakuwa nimeenda umbali wa nusu hatua, nitakayofuata nyeupe ni nusu hatua, itakayofuata nyeusi ni hey, twende mzione hapa, kutoka hapa kuja hapa ni umbali gani? Eh?
Nusu hatua.
Tena? Aha, kwa hapa panaweza pataitwaje hapa? D. Hii itaitwa D sharp.
D sharp.
Kutoka D sharp kwenda E kuna umbali gani?
Nusu hatua.
Nusu hatua. Kutoka E kwenda F kuna umbali gani? Nusu hatua. Kwa kutoka yoyote kwenda inayofuata, yaani unakuwa unajibu tu nusu, hata umesinzia. Nusu hatua, nusu, hata hahitaji wewe unaona, si ndio? Aha, nusu hatua. Sasa angalia tuone kilichojengeka umbali uliopo kutoka C mpaka C kinachotokea. Haya. C kwenda D kuna umbali gani? Tumesema
Kuna hatua.
na kuna hatua moja, tunaweka H kuonesha hatua.
Hatua moja.
Haya, tuko wapi sasa hivi?
Naenda D kwenda E.
D kwenda E kuna umbali gani?
Hatua.
Hatua moja pia. Okay, asante. Tuko wapi sasa hivi?
E F.
Kuna umbali gani hapo?
Nusu hatua.
Nusu hatua. Asante sana. Tuko wapi?
F kwenda G.
F kwenda G kuna umbali gani?
Hatua.
Hatua. Tuko wapi?
G kwenda A.
Kuna umbali gani?
Hatua.
Hatua. Tuko wapi?
A kwenda B.
A kwenda B kuna umbali gani?
Hatua.
Hatua. Tuko wapi?
B kwenda C.
B kwenda C kuna umbali gani?
Nusu hatua.
Hii itakuwa ni nusu hatua. Yes, asante sana. Kumbe hiyo ndiyo kanuni. Ndiyo maana ukianzia C mpaka C unaweza ukapata ulio mlio wa do re mi fa so ambao tumeimba hapo ukapata vizuri. Ni kwa nini? Maana yake ni hii, tuiweke vizuri tena kwamba kama utataka hii C iliye do, kumbuka batani yoyote hapa, iwe ni nyeusi iwe ni nyeupe, inaweza ikalia do. Mlio wake ule wote unaweza ukaitwa nini? Do. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba hii C ndiyo do. Hapana, C ni C. C ni nini?
C.
D nayo ni D. Kuna wakati D italia do, kuna wakati C italia do. Kwa hiyo usalama ni kukariri kwamba hapa panaitwa C na sio useme panaitwa do. Imeeleweka eh?
Ndio.
Yes. Hii do ni milio. C, A, C, D, E, F, G, A, haya ndiyo majina. Kwa hiyo ni vyema kutumia majina zaidi kuliko milio, kwa sababu yoyote yaweza kuwa do. Sasa wengi wanachanganya milio na majina. Huwa tunatumia ule mfano wetu wa nini ule. Sema watu unaulizwa, huyu ni nani? Me analiaje? Mbuzi. Unaona? Yaani lazima utofautishe kwamba huyu ni mbuzi analia me na sio me analia mbuzi.
Me. Me anali mbuzi.
Yeah. Kwa kuna jina na kuna nini? Kuna mlio.
Na mlio.
Kwa hiyo C ni kitu gani? Ni mlio eh?
Jina.
C ni kitu gani? C ni jina. D, E ambayo pia tuliyaona kwenye mistari na nafasi, si ndio? Kwenye G clef na F clef. Sasa kuna watu wao wanakimbia ile G clef na F clef, ile mistari. Niliwahi kusema hii sentence pia kipindi nafikiri kilichopita. Wao wakiona ile mistari G clef na F clef, anaanza kuona dini fulani ziko pale, si ndio? Lakini muda huo huo kinanda anafanya nini?
Anakitumia. Majina yaliyoko kwenye mistari na nafasi G clef yale ndio hayo hayo yaliyoko hapa. Jinsi yaliyojipanga kwenye mistari na nafasi kwenye G clef na F clef ndivyo yalivyojipanga kwenye kinanda. Kwa kukimbia kwake hii mistari kwenye kitabu ya, alafu anatumia kinanda kwenye mistari hapa, anaona dini kwenye kinanda haioni. Ni tabu nyingine inakuwa hapo. Kwa hoja ni kwamba hizi batani zina majina, lakini hiyo milio ya do re mi fa so inaweza kubadilika. Do inaweza ikawa popote, sio salama kufikiri C ni nini do au D ndiyo do. Hapana, chochote chaweza kuwa do, lakini jina halibadiliki, inabaki kuwa lile lile. Aha. Sasa maana yake ni kwamba kama tumeamua hapa tuimbe do re mi fa kama tulivyopiga kinanda chetu, maana yake ni kwamba hii C tumeamua iwe ni do, iwe ni mlio wa nini? Wa do. Alafu hii D iwe ni mlio wa nini?
Re.
Wa re. E iwe ni mlio wa mi. Fa iwe ni mlio wa fa. G iwe ni mlio wa nini? So. A iwe ni mlio wa nini? La. B iwe ni mlio wa T, na C iwe ni mlio wa nini tena?
T. Do.
Wa do. Kama ambavyo C ya mwanzo iliya do na hii iliye ni do, japo hii inakuwa chini ya mwanzo na pia inakuwa wapi? Juu. Sasa ni nini kilichotokea kwa kuweka hii kanuni yetu? Maana yake ni kwamba ukiimba hii C ikawa ni do, mlio wote wa do, ukitaka upate mlio unaofuatia ambao ni wa re, maana yake unahitajika kwenda umbali gani?
Hatua moja.
Hatua moja. Kwa hiyo nimba do re, maana yake re nimeenda umbali gani? Hatua moja kutoka kwenye mlio wa nini?
Hatua moja.
Wa do. Kama nitaenda nusu hatua, kama nitaenda hatua moja na nusu, au nitaenda robo tatu ya hatua, maana yake mlio wa re sitafanya nini? Sitaupata. Mara nyingi kule kanisani, kwenye kwaya zetu, mwalimu anakuelekeza wimbo, imba hivi, anakwambia haufiki kwenye pichi, unapungua au unapitiliza. Anachokimaanisha ni kwamba kama umeimba do, anataka uimbe re, hakikisha kwamba ile hatua moja iko wapi? Iko kichwani. Unajua kabisa nikisema do re. Sasa mimi utamfundisha imba do, anaimba re, yeye anapitiza do re. Sasa hapana, umekosea. Anasema lakini mwalimu, si nimeimba re. Sema ndio, re umeimba sawa, lakini sasa umepitiliza do re. Hapana. Kwa lazima ujifunze namna gani ya kwenda kwa hizi hatua. Ukiwa kwenye mlio wa re unataka kupata mlio wa mi, lazima uende umbali gani?
Hatua moja.
Hatua moja. Uko kwenye mlio wa mi unataka kupata mlio wa fa, unahitaji umbali gani?
Nusu. Nusu hatua.
Nusu. Kwa hiyo utagundua kumbe nikiwa mi fa pale ni pafupi, hapafanani na kutoka do kwenda re, hapafanani na kutoka re kwenda mi. Kwa kumbe zinatofautiana tofautiana. Ndio maana unahitaji kufanya mazoezi mengi ya do re mi fa so ili ziweze kukaa wapi? Kichwani. Wiki iliyopita rafiki yangu mmoja atumia message, hata sijamjibu bahati mbaya, huenda anafuatia kipindi hiki anakiona kwamba mwalimu, mimi napata tabu, changamoto, yuko kule Geita, napata changamoto, siwezi kuziimba vizuri, nachanganya hizi do re mi fa so, nifanye nini? Cha kufanya ni kuendelea kufanya mazoezi mpaka zikae wapi? Kichwani, taratibu, mwalimu aelekeze namna ya kufanya mazoezi haya. Na wengine wanaziogopa, wanaona kwa nini tuimbe do re mi fa so? Yaani unaziogopa, hautaki kuziimba. Vyovyote vile inavyokuwa, unapoimba unafanya nini tu? Unaziimba. Wimbo wowote unaziimba hizi. Kwa cha kufanya ni kufanya mazoezi kadri inavyowezekana, kurudia rudia. Wakati nilikuwa nafundisha kwaya moja, nikafundisha mwanzoni tuweze kuimba hizi do re mi fa so. Mzee mmoja akanambia, mwalimu, unaonaje wewe tufundishe tu maneno, sisi tuimbe hii do re mi fa so kwanza sioni kama zinatusaidia. Na nilikuwa naongea na mchungaji mmoja hivi karibuni pia wiki iliyopita, anasema alizoea kusikia kwaya zamani, kila wanapofanya mazoezi, wanapojifunza wimbo wanaanza kujifunza nini? Do re mi fa so. Siku hizi hawajifunzi. Sasa anasema hivi ilienda wapi? Ukweli ni kwamba ni yawezekana tumezipuuzia au hatujui, vyovyote itakavyokuwa, kila mtu anaweza kuwa na sababu yake, lakini ni muhimu ieleweke hivyo. Nikiwa mlio wa fa nataka kwenda mlio wa so, ninahitaji umbali wa hatua moja. Lakini sasa nikiwa mlio wa do pia nataka kwenda mlio wa mi, Lazima nijue nahitaji kwenda hatua ngapi?
Mbili.
Mbili. Kwa lugha nyingine, lazima ufanye mazoezi ya hizi hatua zikae zote kichwani, kutoka noti yoyote mlio wote kwenda mlio mwingine. Lazima akili ijue kwamba ninakwenda hatua 7, nakwenda hatua 2.5, nakwenda hatua 3 au nakwenda hatua ngapi. Sasa haya ni swala la mazoezi. Kwa kikubwa katika siku ya leo tumeangalia kwamba ngazi, unaposema ngazi maana yake ni kwamba unapokuwa katika sauti ya mwanzo ni do mpaka hii sauti ya juu pia ambayo ni do do, kama utakuwa umeimba kwa mtiririko mzuri, maana hapo katikati kuna sauti ngapi? Sasa zile zilizopo, kadri unapokuwa unaenda kutoka ile ya chini kwenda ile ya juu, maana yake unakuwa unafanya nini? Unapanda. Ndio maana inaitwa nini? Ngazi. Lakini pia unapokuwa ile sauti ya juu unaporudi chini, maana yake unatelemka kwa kufuata hii kanuni ya hatua, nusu hatua, hatua, hatua jinsi ilivyo hapa kwa kushuka. Kwa tunaposema ngazi kwenye muziki, tunamaanisha huko kupanda sauti zilizoko hapo katikati au kushuka kupitia sauti zote ambazo ziko wapi? Hapo katikati. Hiyo ndiyo ngazi kuu kwa aina hii ya muziki tunaojifunza unaotumia noti hizo 8, diatonic scale, ngazi kuu ya nini? Ya diatonic. Na sidhani kama muda utaturuhusu, tunaweza tukaamua kuangalia tena hata nani moja, ngazi nyingine inayofuata. Kumbuka tumesema sasa do yetu iliye wapi? Hapo kwenye C. Hebu tuone kama tunaweza tukajaribu kuangalia kama tukiamua no, naona muda wetu haututoshi hapa, tuiache hii, tutaendelea hapa kwa kipindi kingine. Kikubwa tulichokijifunza hapa sasa ni kwamba kumbe ukisikia watu wanaimba tu do re mi fa sol la ti do, usidhani zipo tu kwa namna hiyo kwamba huwa ni kuimba tu. Ukweli ni kwamba ndani yake kuna nini? Kuna hii kanuni. Kwa leo baki na hii kanuni kwamba kanuni yetu ya kuimba do re mi fa sol ni nini? Hatua, halafu halafu halafu, aha, ndio, halafu.
Hatua, hatua, nusu hatua, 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 nusu hatua.
Asante. Hii ndiyo kanuni. Kama hii kanuni haitafuatwa, maana yake hautaweza kuziimba hizo. Na ni hii kanuni iliyotumika pia kutengeneza nini? Hiki kinanda kiweze kulia hizo do re mi fa sol. Ndio hiyo hiyo kanuni iliyotumika kutengeneza nini? Gitaa liweze pia kulia do re mi fa sol kwa namna hiyo. Kwa tunapotumia kinanda, mfumo ule ule kwa maana ya ngazi ile tunaitumia pia kwenye nini? Kwenye gitaa, au tunakuwa tunaimba kitu hicho. Na je, wewe kwenye kabila lako hizi sauti do re mi fa sol zipo ngapi? Nikuache na hilo nipate jawabu kipindi kinachofuata. Karibuni sana katika kipindi chetu cha Nyuma ya Muziki. Nini kinatokea ili muziki uweze kukufikia kwa uzuri, kwa ubora, uteke hisia zako, ukusababishe utubu dhambi, uweze kufurahi, uweze kucheza. Nyuma ya muziki nini kinachotokea? Asanteni, nimekuwa na wanafunzi wangu katika chuo hiki cha TASUBA, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Tuonane wakati mwingine. Asanteni.